Ghafla nikashikwa na ugonjwa wa stroke, nikasikia tu mate yanatoka kwenye mdomo mengi yanatiririka chini, nikashindwa kuongea, nikashindwa kutembea, kichwa nikasikia yani kimevurugika kabisa.
Habari mpendwa na msikilizaji wa vipindi vyetu vya CMTV, leo tena ni uko pamoja nami Maria Chacha, ungana nami katika vipindi vyetu. Kwanza kabisa naomba tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako. Tunapoanza vipindi vyetu, uwe nasi kwa jina la Yesu, amen. Ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo kwa kuweza kunipa mbaraka wa kukutana na mama yangu mpendwa, na nina historia yake, kuna historia yake ambayo imefanya mimi leo mpaka nikataka kuongea na mama na tukatamani kuwaletea kipindi hiki ili sote kwa pamoja tuweze kubarikiwa. Na bila kupoteza muda, ngoja nimkaribishe mama tueleze ni nini ambacho kimebariki maisha yake na nini ambacho Mungu amemtendea katika maisha yake. Mama karibu, atajitambulisha yeye ni nani na anapotokea, na pia ataanza kutuelezea vile Mungu amemtendea. Hapa nipo huku kanda ya Ziwa, Lusoli, Musoma, Mara, Majita. Karibu. Kando ya Ziwa. Basi karibu.
Asante sana mama. Mimi kwa jina naitwa Esther Thomas, mkaaji wa kijiji cha Rusoli. Kanisa ninalosali ni kanisa la Chakaleba. Ninamshukuru sana Mungu wangu alivyo mwema kwangu, alivyonitendea mambo makuu. Siku moja nilikuwa nikitoka msibani nikiwa vizuri tu na afya nzuri, ghafla nikashikwa na ugonjwa wa stroke, nikasikia tu mate yanatoka kwenye mdomo mengi yanatiririka chini, nikashindwa kuongea, nikashindwa kutembea, kichwa nikasikia yani kimevurugika kabisa. Nililolifanya kipindi hicho nikiwa nafahamu, nilimuomba Mungu, nikamuita Mungu, nikaimba wimbo kwamba Yesu nipendaye, Yesu nipendaye, nikawa narudia hayo maneno, Yesu nipendaye. Yesu kweli alitenda jambo. Nikamuomba hivi, Mungu wangu, sina msaada wowote njiani, niko peke yangu, naomba unifikishe tu kwa ndugu yangu. Utakaponifikisha kwa ndugu yangu, nimkute ndugu yangu, na nitakapofika kwa ndugu yangu nipate msaada wowote. Kweli Mungu alinisikia. Nilivyoomba kwa Mungu, Mungu alitenda hivyo hivyo, nikawakuta na hapo hapo nikapata msaada, nikapelekwa hospitali. Nilipopelekwa hospitali nikamkuta daktari. Daktari akanihudumia. Alivyonihudumia nikapewa barua kwenda hospitali nyingine. Pia nikakuta msaada unaendelea, watu wa Mungu wakanipokea, wakanihudumia. Nikamshukuru Mungu. Nilipotoka katika hospitali hiyo nikarudi nyumbani, nikaamua ya kwamba Mungu wangu sitakuacha, sitaenda popote kwa mganga yoyote. Mungu wangu, kazi nitakayoifanya ni kukuomba tu. Ni kweli nilimuomba Mungu, nikaweka malengo kwamba Mungu wangu, kwa siku 10 nitaomba, naomba nifanyie jambo. Siku 10 zikapita, nikaomba kwamba Mungu wangu, ulivyomfanyia Danieli kwa siku 7, naomba na mimi pia unifanyie. Nikaomba kwa siku 7. Mungu akaanza kunionyesha mambo mazuri. Nilikuwa akili zangu zinaachia, kuongea nilikuwa siongei vizuri, lakini Mungu akatenda kadri nilivyokuwa nikimuomba. Sikwenda popote, nikasema Mungu wangu, hiki unachonionyesha kwamba wewe unafanya jambo kwangu, ninapokuomba natenda, ni kweli naomba nikutegemee. Ni kweli nimtegemea Mungu. Ni kweli sikwenda popote, nikaamua kuwa na maombi, maombi ya kufunga, maombi ya kujiwekea muda wa kuomba. Nikawa naomba kila wakati, kila wakati. Watu wa Mungu wakawa wanakuja kunifariji na kuniombea. Hasa mchungaji wangu pia alitoka kule mbali akaja na mke wake kwa ajili ya kunihudumia kwa ajili ya maombi. Mungu alitenda jambo mpaka sasa hivi namshukuru Mungu. Nina afya, nashika kitu ambacho nilikuwa sishiki, kuongea naongea, kuomba ninaomba, mpaka sasa nina ratiba ya maombi, sijamwacha Mungu wangu. Nikamshukuru Mungu jinsi anavyonipenda na jinsi anavyonitendea katika ugonjwa huu.
Mungu amenionyesha mambo makubwa. Amenipatia nguvu katika maombi. Amenipatia nguvu nyingi hata kusoma neno lake. Nimemtegemea Mungu. Na nilipoona kwamba Mungu ametenda mambo makubwa, nilimtoa ahadi ndani ya kanisa langu kwamba Mungu wangu, utakaponiponya, hata kama utaniponya, naomba nitoa ahadi hii. Ndani ya kanisa letu hatukuwa na vyombo vya meza ya Bwana. Nikaahidi ya kwamba Mungu wangu, nitatoa kisanduku cha kuweka vikombe, na ni kweli nikatimiza. Birika alikuwemo la kuweka Pasaka ya Bwana, nikachukua, nikanunua birika nikaweka ndani ya kanisa ili nimshukuru Mungu wangu. Alikuwemo sufuria la kufanyia kazi ya Bwana ndani ya kanisa, nikatoa sufuria kubwa nikatoa ndani ya kanisa ili nimshukuru Mungu wangu kwa wema alionitendea. Mungu amenitendea mambo makubwa ambayo mwanadamu asingeweza kabisa, ambayo mwanadamu asingeyaweza kwangu, lakini Mungu ameyatenda. Ninapopiga magoti na kuomba, kitu cha kwanza kabisa nilitenga sehemu ya kuwa na maombi. Kila asubuhi saa 11 nikawa naomba, mchana naomba, jioni ninaomba, muda wote ninaomba. Mungu anitendea jambo. Na sasa niko ndani ya kanisa, niko ndani ya makambi, katika ibada ninaenda, kwenye kanisa kila Jumamosi ninaenda. Ukuwepo mfungo wowote ninafunga, sipati tatizo lolote. Mungu anatenda mambo makubwa kwangu. Nilipanga, nikawa na wimbo, Mungu akanionyesha mambo makuu. Nikaimba hivi: ni wewe, ni Mungu pekee, ni wewe, ni Mungu pekee, ni wewe, ni Mungu pekee, ni wewe, Mungu wa pekee. Katika shida yangu, mwanadamu anaweza kuchoka, mwanadamu anaweza kukata tamaa, mwanadamu anaweza kusahau. Je, Mungu anaweza kukata tamaa? Mungu anaweza kuchoka? Au Mungu anaweza kunisahau? Hapana. Mungu hawezi kunisahau. Ameniandika katika viganja vyake vya mikono. Ni Mungu pekee aliye na uwezo katika shida yangu. Ni Mungu, ni Mungu pekee, ni Mungu, Mungu wangu tu. Ni Mungu, ni Mungu pekee, ni Mungu, Mungu wangu tu. Mungu akanipa maneno ya faraja katika maandiko yake matakatifu. Akasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Je, mwanadamu anaweza kubeba mizigo yangu? Hapana. Mwanadamu anaweza kunipumzisha? Hapana. Ni Mungu pekee. Ni Mungu, ni Mungu pekee, ni Mungu, ni Mungu wangu, ni Mungu, ni Mungu pekee, ni Mungu, ni Mungu wangu. Yesu akanipa ahadi za pekee kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, kila aombaye atapokea. Ni kweli. Je, mwanadamu anaweza kunipa ahadi ya pekee, ahadi ya matumaini kama hii? Hapana. Ni Mungu pekee aliye na ahadi ya kweli ambayo mwanadamu akimuomba kama mimi ninavyomuomba, Yesu atanipatia. Ninamshukuru Mungu wangu. Ni Mungu, ni Mungu pekee, ni Mungu, ni Mungu wangu, ni Mungu, ni Mungu pekee, ni Mungu, ni Mungu wangu.
Katika makambi haya nimeamua kwa moyo wangu kumtolea Mungu wangu sadaka ya shukurani. Kila nilichokipata nimemtolea Mungu wangu kwa moyo wangu wote, jinsi Mungu alivyonitendea nikamshukuru Mungu wangu. Asante.
Amina. Bila shaka mpendwa mtizamaji wa CMTV, umesikia kile ambacho Bwana alikifanya kwa mama. Mama alikuwa hawezi kusimama, mama alikuwa hawezi kufanya kitu chochote wala kufanya kazi yoyote. Bila shaka kuna mwingine ambaye ni kama wewe uko hapo, hauwezi kufanya kitu chochote na hauna matumaini kabisa. Ushuhuda huu na ukupe nguvu ya kuamka na kuanza upya, ukijua kwamba ni Mungu pekee. Mama alimtegemea Mungu. Mimi nilimuona, na kilichonishangaza ni baada ya kumuona tena akiwa na nguvu na anasimama, anapika chakula, anazunguka huku na huku. Mimi ilinishangaza, na ndio maana hicho kikanivutia, nikasema na wewe basi upate kubarikiwa kama vile mimi ambavyo nilibarikiwa. Ni Mungu, ni Mungu pekee. Basi kwa wewe uliyekata tamaa, wewe uliyevunjika moyo, wewe ambaye ni mgonjwa kwa kitandani umelala na unasikia au unatizama kipindi hiki, mama ana ushauri mzuri kwako. Karibu.
Asante. Ninawashauri wenzangu, wengi wanakata tamaa wanapopata shida, wanamwacha Mungu, wanakimbilia wanadamu. Lakini mimi nawashauri ya kwamba maombi, unapoomba Mungu anajibu, ana nguvu kumzidi mwanadamu. Mwanadamu hana chochote, lakini Mungu ana nguvu za pekee. Nashuhudia uwezo Mungu alionitendea kwangu ni mkubwa mno. Kwa hiyo tumuombe Mungu, tusimwache Mungu tukakimbia kwa wanadamu wasiokuwa na matumaini. Mungu pekee ana uwezo mkubwa. Mungu pekee aliyetuumba ni Mungu mwaminifu, achoki na shida zetu, anasikia kila muombaye. Tumuombe Mungu ili aweze kuwa msaada wetu kamili. Asante.
Amina. Basi mama, utuombe.
Tuombe. Mtakatifu Baba yetu mwema, Mungu muumbaji wetu, Mungu wa pekee, Mungu wa huruma, Mungu wa upendo, Mungu usiyechoka, ni wewe tu Mungu wa pekee katika maisha yetu. Masaa ya mazuri Baba, tunapokuita hivi unasikia, unatamani usikie shida zetu, unatamani Baba uone huzuni zetu. Yesu wangu, tunaomba Roho yako Mtakatifu awe pamoja nasi. Mtazame yule mwenzangu aliyekata tamaa, aliyechoka, akakimbilia mbali, akakuacha wewe. Yesu wangu, kwa upendo muhurumie, umrudishe ili uweze kuwa msaada wake mkubwa. Yesu wangu, tupatie imani, tupatie matumaini makubwa, hata utakaporudi mara ya pili tukuraki ukiwa mkombozi wetu. Najua Baba unatupenda, utatenda kwa jina la Yesu. Amina.
Muda hautoshi, tungeweza kuelezea yote, lakini kwa leo itoshe kwamba Bwana akubariki.